Sawa, alafu chukua notes vizuri, kama hujaolewa utakuja muhubirie mume wako. Sawa sawa, eh? Chukua notes vizuri, unakuja mwambie mchungaji wetu alitufundisha. Kaa hapo nikuhubirie. Sawa binti zangu wazuri. Mnanielewa eh? Na wamama ambao waume zenu hawapo hapa, andika vizuri alafu ukifika kamuhubirie katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo katika sikukuu hii ya wanaume nataka niongee kwako kitu kidogo kinachosema nafasi ya mwanaume katika ufalme wa Mungu. Nafasi ya mwanaume katika kazi ya ufalme au katika ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaposema katika ufalme wa Mungu, maana yake ninamaanisha kwenye utawala wa huyu Mungu wetu, au katika mapenzi au katika mpango mkamilifu wa Mungu juu ya maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza nitasoma hapo sura ya 11 mstari wa 3 na mstari wake wa 7. Nasoma hapo. Waliokuwepo ibada ya kwanza nilihubiri kitu kingine na sasa nakwenda kusema kitu kingine. Naomba kiandike vizuri, kitakusaidia kwenye maisha yako. Kama ni mzazi una mtoto wa kiume utazaa, wewe tunza haya maneno, alafu utakwenda kumsaidia na kumhubiria. Jina la Yesu libarikiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 3 na mstari wa 7, kuna kitu Mtume Paulo anaongea kwa wanaume na kuna vitu aliongea na wanawake pia. Kwa hiyo nitasoma kidogo, lakini maandiko hayo pia nitayatumia wakati naendelea kuhubiri na kufundisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni ajabu sana, na naomba uelewe mambo haya ili upate nafasi nzuri pia ya kumwombea mwanaume. Unapoona wanaume hawafanyi vizuri, waombee sana, kwa sababu vita yao ni kubwa sana pia, kwa sababu pia nafasi yao au wanachoweza kukifanya kwenye ufalme wa Mungu ni kikubwa pia. Mtume Paulo anasema Wakorintho wa kwanza 11:3 anasema, lakini natamani nyinyi wote mjue, but I want you to know that the head of every man is Christ. Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Mtume Paulo alikuwa anatoa order hapa kidogo. Anajaribu kuweka order kwenye kanisa. Sema nataka nyinyi muelewe kwamba kichwa cha kila mwanamke, cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni nani? Ni Mungu. Alikuwa anazungumzia order na alikuwa anazungumzia seniority katika mpango wake ambao ni wa Mungu aliyouweka katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 7 kuna kitu anaongea. Anasema kwa sababu mwanaume hahitaji kufunika kichwa chake, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Sasa sio wafanyie segregation hapo. Nataka kwa siku nyingine nitaongea nini anamaanisha kwa habari ya wanawake pia. Lakini nataka nizungumze kwa nini Mtume Paulo alifocus sana kwa mwanaume. Akasema mwanaume asifunike kichwa, mwanamke afunike kichwa. Alikuwa akiwaambia Wakorintho. Sababu anasema kwa sababu mwanaume yeye ni mfano na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume, mume wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake wote haleluya. Piga basi na vigelegele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa katika dunia ya sasa tuna shida kidogo. Na shida kubwa iliyoko sasa, shida hii inasababishwa na kumsahau mwanaume, kumweleza nafasi yake, kumweleza wajibu wake katika Bwana, Kumweleza wajibu wake katika mwili wa Kristo, kumkumbusha wajibu wake kwenye familia. Kuna makongamano mengi sana yalianzishwa zamani baada ya kujua wanawake walipokuwa wanaambiwa ni viumbe dhaifu, ni viumbe, basi makongamano ya kuwatia nguvu ikawa nyingi, women empowerment zikawa nyingi. Matokeo yake sasa wanawake wamekuwa ngangari, wamerudi kwenye nafasi zao. Kila sehemu utawakuta, hata kwenye nchi hii tunaongozwa na mwanamke pia. Yaani matokeo ya kuwaambia wanawake wanaweza, nikitegemea wanawake watafanya li. Lakini kuna vita inatokea kwa wanaume kubwa sana ambayo inaendelea duniani. Hakuna makongamano mengi ya kusema wanaume njoeni, tunawawekea makongamano. Hata ukiwaletea woga wana kiburi, hawaji. Si unanielewa vizuri? Matokeo yake ni nini? Kadri siku zinapozidi kwenda, wanaume wanajisahau kwenye wanaume wao. Kadri siku zinapozidi kwenda, kuna baadhi ya wanaume wanafanya vituko, hawataki na huo wanaume, wanataka kuitwa wanawake. It's a very big crisis. Tunapoendelea duniani sasa kuonyesha habari za ushoga, ni wanaume wale. Lakini ni nani alitoka nje akawaambia nafasi yenu ni hii? Ni nani aliwaandalia makongamano akawaambia hichi ndicho mnachotakiwa kuwa? Mara nyingi wanadhani wanajua, kumbe ndio hawajui kabisa. Na inawezekana hata miradi mingine inayoelekezwa kwa wanaume haina hela, kwa hiyo hakuna miradi mingi ya kuwatia nguvu wanaume. Mingi iko kwa wanawake, Wanawake Foundation, wanawake, mpaka wanaume wa Kenya wakajikusanya, nafikiri Tanzania wapo chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao Kenya, chama cha kutetea haki za nafikiri, si ndio? Chama cha kutetea haki. Na nimewaona Tanzania pia wengine wakionyesha ngeu, wamesimama hivi, wanasema hii hapa nilipigwa na mama, hapa nifanya nini, mimi nimekuwa natandikwa makofi, nafanya nini? Alafu watu wanawaona vituko. Nataka nikwambie ni matokeo ya kuwasahau. Ni matokeo ya kutokuwekea mkazo na kuwatia moyo na kuwakumbusha nafasi zao katika jina la Yesu. Nataka niseme Mungu hakukosea kukuumba mwanaume. Kama uko na mwanaume hapo, mwambie ukukosewa kuumbwa mwanaume. Japo kwa toka tumekuwa tumeambiwa ukizaliwa mwanaume mateso, kuhangaika. Yaani wanaume, yani tumekuwa tunasikia hata nyimbo za wanaume. Yani tunasikia nasema una wimbo fulani unaimba, sio nasema mambo huwa mwanaume akipata na matatizo, oh, macho huwa mekundu kwa uchungu. Lakini wanamwambia katu katu usikate tamaa. Sio, umenielewa vizuri? Yaani tumekuwa tunasikia hizo nyimbo kuhusiana na wanaume. Tunajua ukizaliwa mwanaume wewe ni mateso, wewe ujue tu kila siku kwako itakuwa ni tabu. Na wanacheza kabisa ti, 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 ti. Unajua vile ni maneno yanayozungumzwa yanaumba. Kwa sisi tulikuwa tunasikia zile nyimbo za zamani kwamba ukizaliwa mwanaume ujue kila siku kwako itakuwa ni taabu. Mungu hakutuumbia taabu, Mungu alituumbia wajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wajibu wetu hauwi taabu. Tunapotimiza wajibu kama wanaume, tunasema sasa ndio tunasimama kiume katika jina la Yesu. Nipo niwaambie tena asubuhi ya leo ya kwamba mwanaume hujaumbiwa taabu. Mwanaume umeumbwa kwa baraka za Mungu, lakini umeumbwa kuyakabili majukumu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo usitamani kuwa Tumekutana na wanaume wengine wanasema bora ningelikuwa mwanamke na mimi nikaolewa nianze kuwa nalishwa, maana maisha ni magumu. Nataka nikwambie usikate tamaa. Usimame kwenye nafasi yako, simama kiume katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa hiyo kwa sikukuu zetu kama hizi ambazo tunaziadhimisha, zipo pia kutukumbusha kwamba wanaume ni kina nani katika jina la Yesu. Sasa leo nataka niongee sehemu ya kwanza, nafasi ya mwanaume kwa Mungu, nafasi ya mwanaume kwenye ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Na kabla sijaenda, nataka nikupe utangulizi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 26, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, wakati Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ukiingia sura ya pili kuna kitu Mungu anakizungumza hapo. Sura ya kwanza inatoa briefing nini Mungu aliumba, lakini sura ya pili inaonyesha hatua kwa hatua ni kitu gani Mungu alianza kukiumba.
Sasa unaposoma sura ya kwanza, Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, alafu akatawale. Unapoingia sura ya pili kuanzia mstari wa 5, Mungu anazungumza ya kwamba alimuumba mtu mwanaume, akambariki, akamweka kwenye bustani ya Edeni. Nataka nikuonyeshe nini hapa. Ukisoma Biblia, na ni ukweli ulio wazi ya kwamba mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu ni nani? Ni mwanamume. Kwa nini uliumbwa kwanza? Lazima ujiulize kwa nini uliumbwa kwanza. Mungu hakukosea, ulikuwa kwenye plani ya Mungu, ukaumbwa kwanza. Alafu baadaye Mungu akapitisha aone ni nani wa kufanana naye. Wanawake tulikuwa kwenye mpango mzuri wa Mungu, walikuwa kwenye mpango mzuri wa Mungu. Lakini Mungu alipitisha kwanza aone Adamu nani anaweza kufanana naye. Maana yake kama angeonekana mwenye kufanana na Adamu, Mungu asingefikia kule mwisho kumtengeneza mwanamke, sio? Si ndio? Akajaribisha mbwa, akajaribisha paka, akajaribisha nini, akaona wote hakuna anayeweza kuongea naye wakaelewana. Ndio baadaye akamtoa mwanamke. Nataka ujifunze kitu hapa kwamba kwa mwanaume kuumbwa kwanza na kuandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo, nini kinaonesha? Kinaonyesha mwanamume ni msingi na mwanzilishi wa vitu bora katika dunia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo unapoiangalia nafasi ya mwanaume kwanza katika uumbaji, mwanaume Mungu anamuonyesha kama mwanzilishi wa jambo, mwanzilishi wa wanadamu. Alianza kumleta mwanaume, na ni ukweli usiopingika katika kila eneo la maisha. Mara nyingi Mungu anapomweka mwanamume, anategemea huyu mwanamume awe ndiye msingi, awe ndiye mwanzilishi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana unakuta hata ukoo wa Yesu umesheheni wanaume, isipokuwa kwa wanawake kadhaa ambao walikuweko pale, waliwekwa kwa makusudi. Lakini unasikia fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani. Kwa nini? Wanapomtaja mwanaume wanamtaja mwanzilishi. Ni mwanzilishi wa ukoo, ni mwanzilishi wa mambo mema, ni mwanzilishi wa vitu vyote vikubwa hapa duniani katika jina la Yesu. Sasa mwanaume huyu anakuwa ni wa baraka sana anapoijua nafasi yake kama mwanzilishi. Lakini unaposoma Biblia pia, huyu mwanzilishi ametamkwa kama kiongozi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwanaume ametamkwa kama kiongozi anayesimama mbele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kama kiongozi, he is a leader. Anapokuwa kwa mwanaume sehemu, amepewa neema ya kuongoza, amepewa wajibu wa kuongoza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kama uko na mwanaume hapo, mwambie wewe unajua ni kiongozi, alafu unajua wewe ni mwanzilishi, ila hebu muulize umeanzilisha nini na unaongoza nini. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna wanaume wengi woga wasiojua kuongoza. Matokeo yake magari mengi yanapinduka kwa sababu hawaongozi wanaume. Hata wanawake wameshika msukani, hawajaumbiwa hicho. Jina la Yesu libarikiwe. Ni watu bora, wamepewa akili njema ya kushauri ili mambo yaende vizuri. Wanawake msinichukie, nawaambia Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ni mpango wa Mungu alioumba. Kwa tunategemea mwanamume awe kiongozi bora. Tunategemea mwanamume kama msingi na mwanzilishi atuanzilishe vitu bora katika maisha yake. Sasa nataka nije, napojua mambo hayo ya msingi mawili, nataka tuione nafasi sasa ya mwanaume kwa Mungu au mwanamume katika ufalme wa Mungu au na kazi ya ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ya muda sitaingia ndani, naomba tu kwa utangulizi huo ndio kuambia mambo mawili. Ukijijua kama wewe ni mwanzilishi na kiongozi, kuna mambo yafuatayo ambayo yanategemewa kwako kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Namba moja, nataka uandike jambo la kwanza. Mwanaume umeumbwa kuakisi taswira na utukufu wa Mungu katika maisha yako. Umeumbwa kuakisi taswira ya Mungu na utukufu wa Mungu katika maisha yako. Mtume Paulo hajakosea. Kiwaambia wanaume, anasema na wanaume nawaambia, maana ninyi ni sura na utukufu wa Mungu. Simaanishi wanawake si sura na utukufu wa Mungu. Naomba tu niongee na wanaume kwanza. Lakini hata wanawake, kwa sababu ndao walitoka ndani ya mwanamume na walikuwepo kwenye mpango mkamilifu wa Mungu, wao wameumbwa kwa sura na utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nije kwako. Kwa nini mwanaume aliambiwa ni sura na utukufu wa Mungu? Maana yake nini? Na unapoona jinsia, sisi tumepewa neema ya kuitwa baba, na Mungu amechagua kuitwa baba. Hata Yesu alipozaliwa, alizaliwa akachukua jinsia ya kiume. Kuna jambo hapo ambalo Mungu analizungumza. Sisemi jinsia ya kike ni mbaya, ni ya baraka sana. Imeletwa kwa sababu kubwa ya pamoja na sisi, pamoja na Mungu tufanye vizuri katika ufalme wake. Lakini kutangazia mwanaume, unapopita Mungu anategemea uwe umebeba utukufu na utukufu, umebeba taswira na utukufu wake. Sasa nikuulize swali, wewe kama mwanaume, je, ni kweli kwamba watu wakija kwako wanaiona sura ya Mungu? Ni kweli kwako watu wakija wanauona utukufu wa Mungu? Taswira ya Mungu maana yake ni mfanano wa kimungu. Watu wamuone Mungu kupitia mwanaume, wazione tabia za kiungu kupitia mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mwanaume, kama Mungu, mwanaume anajiwakilisha kwetu kwa jinsia ya kiume, ni wa upendo, basi watu wauone upendo wa kweli kupitia mwanaume. Tabia njema za Mungu zionekane kwa mwanaume. Na moja kati ya tabia moja nataka niiseme kwako, ambayo inaakisi tabia ya Mungu ndani ya mwanaume, ambayo Mungu anaitegemea kwa mwanaume, ni tabia ya maisha masafi, mazuri, matakatifu mbele za Mungu aliye hai. Hiyo ni moja kati ya sifa kubwa ambayo Mungu anaitegemea kwako. Mungu anajitambulisha kama ni Mungu mtakatifu. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16, moja kati ya taswira ambazo tunaakisi za Mungu kama wanaume, sio kuwa na kibezi kikubwa, sio kuweza kuwakandamiza wengine. Mungu sio mkandamizaji. Lakini sifa ya kwanza ambayo tunaweza tukaiweka kama harufu nzuri ya manukato mbele ya wanadamu wanaotuzunguka ni kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Maisha matakatifu yanayoakisi taswira ya Mungu kila tunapotembea, yanayoakisi utukufu wa Mungu kila tunapotembea. Mungu anasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Analiagiza kanisa, lakini leo nawaagiza wanaume pamoja na kanisa mnaonisikia. Sifa ya Mungu wetu wa kwanza ambayo ni taswira nzuri katika maisha yetu ni maisha matakatifu. Kama uko na mwanaume hapo, mwambie sura yako inapendeza ukiwa unaakisi tabia njema ya utakatifu wa Mungu. Mbona mnawaogopa? Waambieni. Basi kama uko na mwanamke hapo, mwambie pia sura yako mama inapendeza ikiwa unaakisi pia utakatifu wa Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza ambalo Mungu anasema Mtume Paulo, mnaakisi ninyi ni watakatifu kama Mungu vile alivyo mtakatifu. Na waombea wanaume wa MGI, Mungu awape kuishi maisha mazuri ya kumcha yeye kila eneo la maisha yenu. Kila mnapokwenda watu waione sura ya Mungu ikiambatana na maisha yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wauone utukufu wa Mungu ukitembea na maisha yenu. Unapokaa kwenye familia, familia ione sura ya Mungu, sio sura ya shetani. Yaani watu wasikie wako salama, maana kuna mtu aliyembeba Mungu, mwenye tabia takatifu, mwenye upendo wa kimungu, anayetembea kama Mungu alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu waseme tuna baba, tunajisikia vizuri. Haleluya. Hapa kanisani tuone tuna wanaume ambao wanafanana na Kristo, tujisikie vizuri kuambatana nao. Lakini lazima nikwambie jambo la ajabu, wanaume wengi walivyo wako kinyume hata na utukufu. Sijui wamejitengenezea utukufu wa nani.
Hivi wanaume wa leo niambieni tena, mnabeba sura ya Mungu? Mmebeba sura ya Mungu? Unaposikia wanaume wanatamani kuwa mashoga, hii ni sura ya Mungu. Uovu wote unaouona hata kwenye familia unaanza na wanaume wanapokuwa wamekaa vibaya. Ni wito wangu, naita tena kupitia kanisa hili la Mountain of Glory International kwa wanaume wote wanaonisikia popote duniani, warudi kwenye nafasi ya kuakisi utukufu wa Mungu aliye hai. Mwanaume atembee kwenye sura ya utakatifu. Mwanaume atembee kwenye sura ya kuchukia uovu kama Mungu anavyochukia uovu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atupe akili njema nzuri, na ndio maana ametuamini kuongoza, kwa sababu tuna akili nzuri inayomfanania. Haleluya. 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 Kama uko na mwanaume hapo, mwambie uwe na akili kama ya Yesu katika jina la Yesu. Wanawake leo naona kama wanaona kwa kweli hii ibada kama baba angetuambia tukae tu nyumbani. Chukua notes. Na kila kwenye mwanamume weka jina lako katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sifa ya kwanza ya mwanaume ni kuakisi taswira ya Mungu. Sifa ya pili ya mwanaume ni kuwa na mahusiano mazuri na huyo Mungu aliye naye. Hiyo ndio sifa ya pili. Sifa ya pili ya mwanaume ni mahusiano mazuri kati yake na Mungu. Unapomtaja mwanaume, unamtaja mtu mwenye mahusiano mazuri kati yake na Mungu. Mungu alipomuumba mwanaume akamuumba kitofauti kabisa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 8, akamchukua akamweka mahali pazuri ili awe anaongea naye kila siku siku, hata kabla ya kumleta mwanamke. Kila siku jioni alikuwa anaenda hapo. Wataalamu wanatuambia hapo palikuwa panaitwa ni mahali Mungu alipopatenga, mahali ambako ni mlango wa Mungu, mahali ambako ni uwepo wa Mungu upo, ndiko ambako alimweka Adamu. Biblia inasema akamtengenezea sehemu katikati ya Edeni, akamweka mwanaume hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake Mungu ana nini? Mwanaume anahitaji uhusiano mzuri sana na Mungu kabla hajahitaji kuwa na uhusiano na kitu kingine chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mwanamume sifa yake kubwa ni kumpenda Mungu. Sifa yake kubwa ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Ukisoma wanaume hawa ambao walitembea na Mungu katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, nataka tujifunze kutoka kwao. Ayubu sura ya kwanza, ukianza kusoma mstari wa kwanza pale, unakutana wanaume ambao walitembea na Mungu, walimpenda Mungu mpaka kafika kiasi ambacho Mungu akajivunia wao. Anamwambia shetani, umetoka wapi? Sema nimetoka kutembea huku na kule. Anambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu, mtu aliye mkamilifu katika njia zake zote. Kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, pale utajifunza vizuri. Hata sura yote ile unaweza ukasoma kwa muda wako, ukakutana na watu ambao walimcha Mungu. Kutana na kina Daniel, kitabu cha kwanza, Daniel sura ya kwanza na mstari wake wa 8 mpaka wa 10, utakutana na kina Daniel, Abednego, Meshach na Shadrach. Waliamua kutembea na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Sifa kubwa ya mwanamume ni kuamua kuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa maneno mengine, kuna mambo makubwa matatu ambayo yana uwezo kuweka mahusiano mazuri na Mungu. Mbali na kumpendeza ambayo nimeiongea ya kwanza, kuna mambo tunayatazamia kwa mwanaume. Mambo matatu ambayo yanatengeneza uhusiano mzuri. Tunamtegemea mwanaume awe na nguvu ya ibada. Awe na nguvu ya ibada. Yaandike tu. Tunamtegemea mwanaume awe na nguvu kwenye maombi. Tunamtegemea mwanaume awe na nguvu ya kujifunza na kusoma neno la Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini sasa hivi ni vice versa.
Wanaume wana mahusiano mazuri na kazi zao zaidi kuliko Mungu. Hawapendi ibada. Toka mwaka umeanza, nadhani leo ndio mahudhurio ya wanaume yamekuwa mabaya hapa kanisani. Sijui kama wewe ni macho yangu au nina matatizo. Yaani kwenye siku yao ya sikukuu. Ndio ujue nini kinaendelea. Siku yao ya sikukuu wameamua kukaa nyumbani. Kwa nini? Watadaiwa mchango. Wengine sijui sababu zao. Nataka nikwambie, myaonapo haya kanisa, msifurahie sana. Ujue kwamba kuna kichwa kimeingiliwa. Kuna msingi wa mtu fulani umeingiliwa. Kuna mwanzilishi wa jambo fulani la familia limeingiliwa. Maana hawa ambao hawapo pia ndio wanaokwenda kuwa wanaume wa watu, ndio waume wa watu, ndio wanaokwenda kuwa viongozi ambao Mungu amewathibitisha kwamba watakaa. Acha niwaambie, nguvu yetu wanaume ipo kuambatana na kushikamana na Mungu wetu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Wanaume wote walijifunza kutembea na Mungu. Wanaume wote wa kwenye Biblia walikuwa ni watu wa ibada. Nenda kwa Abraham utamwona ni mtu wa ibada. Mara zote alitengeneza madhabahu. Nenda kwa Yakobo alikuwa ni mtu wa ibada. Ndio sifa ya wanaume. Nenda kwa Ayubu, mtu aliyeishi zamani, alikuwa ni mtu wa ibada. Mara zote alienda akapomoka mbele za Mungu, akaanza kuomba kwa Mungu, akaimba kwa Mungu, akatoa sadaka kwa watoto wake na ndugu zake wote. Ni mwanaume ambaye anaonyesha mfano bora wa ibada katika jina la Yesu. Lakini sio kizazi cha sasa kimebadilika. Wanaume wapendi ibada. Ndio wengine wanakuja kufanya show. Wanakuja cheki cheki, mimi mashale vipi? Sasa ameniona. Tayari wanaingia kwenye kazi zao, wanatumbukia. Wanapenda mishe mishe sana kuliko kumpenda Mungu. Na ndio maana shida ni kubwa katika wanaume. Naliita tena kanisa la Mungu aliye hai. Wanaume turudi kwenye nafasi ya Mungu. Turudi kwenye nafasi ambayo Mungu anataka tukae. Tumpende Bwana, tupende ibada. Ndio hata ni ngumu sana kuwaita wanaume kwenye ibada zao wenyewe. Hawaji. Pole sana mkurugenzi. Na kuombea neema ya Mungu ikushike. Eti unasikia tatizo ndio tatizo la nchi, wanaume kokote wanajikokota, wanajikokota. Yaani jiulize, wanajikokotaje hawa watu? Mbona walitakiwa wao ndio mfano bora? Kuna shida sehemu, kuna vita sehemu. Naliita kanisa. Natamani kama kuna wanaume bora wapatikane MGI, wanaoipenda ibada, wanaopenda maombi, wanaolipenda neno la Bwana, waweko hapa MGI katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Tukiita ibada, wanaume ni wengi kuliko wanawake. Nafikiri ilitokea kama mara moja mara mbili, na siku hiyo nilisimamisha nikasema kwa kweli leo tumetia fora, wanaume ni wengi kuliko wanawake. Mke wangu si unakumbuka? Kama mara moja mara mbili. Kutokea hapo mgema akisifiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Naliuita tena kanisa hili. Usalama wa kanisa hili ni kuona kichwa kimepona, ni kuona viongozi wamepona, ni kuona ibada inaanzia kwa wanaume. Na mwanaume akitunza vizuri ibada, hata nyumba zao zitakuwa salama. Mwanaume anayeomba ana uwezo wa kuongoza vizuri. Mwanaume anayelijua neno atayajua makusudi ya Mungu ya kumweka kwenye familia, atayajua makusudi ya Mungu ya yeye kuzaliwa mwanaume katika jina la Yesu. Mwanaume ulioko hapa, pokea tena uamsho wa neno la Bwana katika jina la Yesu. Hebu inueni Biblia zenu juu, wanaume mlioko hapa. Inua Biblia juu. Inua juu kabisa. Ulipende hilo neno. Ulisome hilo neno. Akamweka na mke wako naye anunue Biblia yake. Akamweka na mke wako naye anunue Biblia yake. Juu kabisa. Juu kabisa. Mama Vai. Hivi wewe ni Biblia au ni notebook? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanaume ni mtu anayelipenda neno, aliyewekeza kwenye neno, anayepata nafasi ya kumwomba Mungu. Ukiona mwanaume aombi, maisha yake yatakuwa ya tabu sana. Tunawatia moyo wanawake, waambie ni wanajua kuomboleza. Hata niwaambieni, nafasi ya kwanza ya kuomba ni ya kwetu sisi.
Angalia kwenye Biblia waliopewa sifa za maombi ni wanaume. Sio kwamba wanawake wakuwa wanaomba. Walikuwa wanaomba, lakini unamkuta Esther tu. Lakini kuna mijitu inaitwa kina Elia ambao waliitwa watu wa magoti ya ngamia. Mpaka Yakobo anasema jamani, alikuwa mwanaume, alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, mvua isinye ikaja, ikaacha kunya. Akaomba tena kwa bidii, mvua ije ikaja tena katika jina la Yesu. Tunatumiwa hata mfano bora wa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Na waombea wanaume wenzangu, turudi kwenye viwango na nafasi ambayo Mungu anataka tuifanye kwenye ufalme wake. Turudi kuwaonyesha hawa wengine ya kwamba sisi ni viongozi. Haleluya. Nisikilizeni niwaambie sasa. Hapa ndio nafasi ya uongozi inakuja, sio ya kusema mimi mwanaume, mimi ni mwanaume, mimi ni kichwa. Kichwa maana yake unatuonyesha wapi tunakwenda, unatuonyesha nini tunatakiwa kufanya. Maana yake ndani ya kanisa kama tuna wanaume, tunataka watuonyeshe namna ya kumwabudu Bwana, tunataka watuonyeshe namna ya kusoma neno la Mungu, tunataka watuonyeshe namna ya kuomba katika jina la Yesu. Lakini matokeo yake tumekaa nyuma, wanawake ndio wanatuonyesha. Na Mungu acha waache waongoze. Kwa sababu madereva wamelewa. Sasa mama wanashika mskanyo ili angalau kurescue situation. Rudi kwenye nafasi yako kama mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naongea na mkurugenzi leo ofisini, tunaongea mambo mengi, nikamwambia mwanaume, nikamwambia mkurugenzi, lakini na mimi si ndio baba yenu eh? Au mnataka na mimi nijiulize kwa Mungu, na mimi nipo kama nyinyi au? Maana kama baba anafanya na watoto wake. Na mimi nikamuuliza, hebu niambie bila kunificha, na mimi niko kama ninyi? Nianze kuomba msamaha kwa Mungu kwamba sipendi maombi, sipendi ibada, sipendi nini, sipendi nini. Na mimi niko hivyo kweli? Naambia baba, sio sisi tu ndio tuna matatizo, sio ndio. Basi kama kuna mwanaume mwingine inawezekana, mkurugenzi, si basi iambukize kwa wanaume wengine wote, si ndio? Lazima tukuwe na wakati wa kumuonyesha watu wengine Mungu huwa anaabudiwa hivi. Usiwe mkavu sana. Bahati mbaya wanaume hata Mungu alishamwachaga, hawana muda wa maombi, hata kwenye ibada ni wakavu kabisa. Yaani ni wakavu, ni wakavu. Wanaweza kurukaruka, lakini kwenye kuabudu kupomoka hawapomokagi, ni wachache. Naomba tusimame kwenye nafasi yetu katika jina la Yesu. Tusimame kwenye nafasi yetu. Turudi kwenye ibada, turudi kwenye maombi. Niwaone waoma na wanaume wakiomba hapa. Ulituma message ukasema tukutane saa 12. Nikataka niandike nikaacha. Nikasema niandike nikaacha. Nikataka nikwambie baada ya maombi hapa kanisani Jumamosi tunaanzaga saa 3, si ndio? Saa 3 usiku. Saa 3 usiku, si ndio rafiki yangu? Sisi wanaume, nashukuru Mungu kwa wanaume wachache. Tunakuwa hapa kuamkia asubuhi. Hatukoromi, tukaja saa 12 umeshachelewa. 12 umeshachelewa, kumekucha. Tunaanziaga hapa. Tuko hapa tunang'ang'ana. Asanteni wanawake wachache ambao mnakuja kuungana na sisi. Mungu awabariki sana. Tuliona hata jana usiku alikuweko hapa mwanamke mmoja, nikakuta nakaa hapa, nikaja nikakuta kijana wangu yuko kule peke yake, nikazunguka huku usiku, akasema Mungu nisaidie hivi na wanaume hapa kanisani. Niko peke yangu hapa, niko kijana wangu George God, naambia mwanangu amka tu tuchochee, maana ndivyo tumeitwa katika jina la Yesu. Hata kama niko peke yangu nitasimama kwenye nafasi katika jina la Bwana. Kwani wanaume simjifunze basi kwa baba yenu ambaye ni mimi hapa? Au mna baba wengine nyinyi mmekuja tusheni hapa? Niwarudishe kwa baba yenu. Mwanaume anasifiwa kwa maombi. Mwanaume anasifiwa kwa kumpenda Mungu. Mwanaume anasifiwa kwa ibada. Hamsemi amina. Hamsemi amina. Mara ya mwisho umenena lini? Mara ya mwisho umeombea familia yako lini? Maana una mambo mengi. Na hata nyimbo wamekuimbia mwanaume, mateso, mateso kuhangaika. Sasa mateso kuhangaika, umejikimbia lini na kumtafuta na kumkimbilia Mungu anayeweza kufanya? Ni lini Mungu umeenda ukamwambia Mungu, nafunga naacha kula kwa ajili ya familia yangu, nafunga kwa ajili ya watoto wangu, nafunga kwa ajili ya kazi zangu, nafunga kwa ajili ya mke wangu. Mtabie kina Boazi, nataka mfunge mapema saa hizi, mumtafute Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Na nyinyi wanawake, pendeni wadada mko hapa, Pendeni wanaume wanaompenda Mungu. Mkitaka muwe salama, pendeni wanaume wanaompenda Mungu kweli kweli. Si mmenielewa? Shida yenu mnaangalia, mnaniitikia tu ndio, lakini mnaangalia gari ipo, amevaa suti. Suti bila Mungu ni matambala. Jina la Bwana libarikiwe. Ni bora avae t-shirt na ana Mungu mwingi katika jina la Yesu. Mimi wanawaheshimu watu wenye Mungu, wanaume wanaompenda Mungu ambao sio wavivu. Nataka nikwambie hata kama hawajasoma watatoboa tu katika jina la Yesu. Usalama wa mwanaume ni kuendelea kumpenda Mungu na kutunza viwango vya kutembea na Mungu katika jina la Yesu. Na waita wanaume wa MGI hapa mnisikilize, sifa yenu kubwa ni kutembea na Mungu, sio ubabaishaji. Napomwona mwanaume mbabaishaji, moyo wangu unaniuma sana, kwa sababu ndani yako umekaa umeaminiwa na mambo mengi. Vita ya familia, nani anapigana? Utaiongozaje hiyo familia kama hutaki kuomba? Utawaambiaje Mungu anasema kama hutaki kuomba? Kama hutaki kumpenda Mungu, utawafundishaje wengine ibada kama wewe mwenyewe hujui kuabudu? Jina la Yesu libarikiwe. Wanawake oye, wanaume juu. Mungu awasaidie kushikamana na Bwana katika jina la Yesu. Namba tatu, sifa ya tatu. Sifa ya tatu ndani ya ufalme wa Mungu, mwanaume lazima ajifunze kukaa chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Lazima awe na uwezo wa kujisubmit kwenye mamlaka ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Andiko nililokusomea kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, kwa maana kichwa cha kila mwanamume ni Yesu Kristo. Wacha niwaambie wanaume, bila Yesu hamwezi chochote. Na ndio maana the struggle has been so real. Wanaume wengi wanapambana sana, hawatoboi. Na wanaotoboa hawana Mungu kule, ni wezi wezi tu. Wengi ni wezi wezi tu. Magumashi, wezi wezi, utapeli, utapeli mwingi. Lakini mwanaume anakaa kwenye submission ya Mungu. Nataka nikwambie, ana nguvu ya kutawala katika jina la Yesu. Sisi wanaume ni hodari, lakini tunapokuja mbele ya Yesu tunapomoka. Biblia inasema kichwa cha kila mwanamume ni nani? Ni Kristo. Maanake nguvu ya mwanaume ni kujitiisha chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Chini ya mamlaka ya Yesu. Nataka kujua Yesu anataka nini, Yesu anaagiza nini, nifanye nini nimpendeze huyu Yesu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana Daudi anamwambia Sulemani, angalia sana, pamoja na kwamba mali nimeziweka, kila kitu nimekiweka, lakini anasema muangalie Mungu huyu, nenda mbele zake kwa unyenyekevu, ukamche Mungu, maana ukimpenda atakupenda, lakini ukimwacha atakutupa milele. Jina la Yesu libarikiwe. Hakumwambia angalia ufahari wote nilio nao, maana lile hekalu la Sulemani 90% ya vitu vyote vya kujenga Daudi alishavikusanya. Anamkabidhi ufalme, anamkabidhi na mali, lakini amwambii mwanangu, mi mali hii hapa. Anamwambia no, wewe jikabidhi mbele ya Mungu aliye hai. Huyu Mungu ukimpenda, ukamcha, ukamtembea naye, huyu Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Nataka niwaambie wanaume, nguvu yetu iko kukaa chini ya Yesu Kristo, chini ya miguu ya Yesu. Na ukijua kwamba nguvu yetu inapatikana kwa Yesu, ndio maana utarudi kuomba tu. Wanaume tunatumiaga akili sana, mishe mishe. Lazima uwe na plan A, plan B, plan C, na maplani yote huwa yanabugi. Lakini ukirudi kumwambia Mungu, huyu ndio plani yangu, lakini nakukabidhi kwako Yesu. Iangalie familia yangu, angalie watoto wangu, angalia kazi yangu, angalia kila kitu changu. Umenipa kama kiongozi, natetemeka, wewe ndio kiongozi mkuu, nipe namna ya kuongoza katika jina la Yesu. Iangalie kazi yangu. Nimeongea hapa kwenye ibada ya kwanza, nimehubiri kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 5. Ukisoma sura ya 5 kitabu cha Luka, Peter alikabidhi mamlaka yake kwa Yesu, ndio mambo yakatokea. Alipojitahidi peke yake hakuna kitu kilitokea. Lakini Peter alipoamua kukaa chini ya mtawala wa Yesu Kristo, akasalenda kila kitu, akasalenda ujuzi wake, akasalenda na nyavu zake, Yesu akamwambia tweka hata kilindini ukapate samaki. Nataka niwaite wanaume katika jina la Yesu, tukae kwenye miguu ya Mungu aliye hai. Hapo ndiko kwenye ujanja. Jina la Yesu libarikiwe. Huwezi kuwa na akili kuliko Yesu. Huwezi kuwa na nguvu kuliko Yesu. Sifa kubwa ya mwanaume ni kujitiisha chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Na kuombea mwanaume wewe hapa, jiambie hatua zako zote. Sema, Bwana, hatua zangu zote na maisha yangu yote natamani yawe chini ya mamlaka yako Yesu, kila inapoitwa leo, katika jina la Yesu. Unapoona mtu anaacha ibada, anaenda kutafuta wateja, anaacha ibada, huyu mtu ata struggle sana kwenye maisha yake. Nawaambia kama mchungaji wewe, anaiacha ibada kwenda kuamini kukimbizana mishemishe kwamba baba umesema tukivavuta mwaka wa kuenea, si mwaka wa nini, tunakimbia pale utafuta. Mwaka wa kuenea sio kumwacha Mungu. Mwaka wa kuenea ni kufanya wajibu wako, lakini kumpenda Mungu na kujibidisha na kukaa chini ya Mungu aliye hai. Wewe unapokuja kwa Mungu unasema, Bwana niko kwako, nimeacha mengine yote, niko kwako, naomba nifungulie njia. Mungu atawabariki katika jina la Yesu. Lakini ukitumia nguvu zako, ukatumia akili zako, umepewa kuongoza ofisini ukajifanya una akili sana, nataka nikwambie utainukia. Waswahili wanasema utaangukia pua. Lakini unaporudi kwenye kazi ukamwambia Mungu, naikabidhi kazi, naikabidhi biashara, nisaidie, sijui hatua tena mbele inayofuata, niongoze niwe salama. Mwanaume huyu nataka nikwambie atakuwa na amani, atakuwa na baraka, atakuwa na mafanikio katika jina la Yesu. Nguvu ya mwanaume ni kujikabidhi chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Haleluya. Acheni kiburi cha uzima wanaume. Acha kiburi cha uzima. Kama uko na mwanaume mwambie acha kiburi cha uzima, unamhitaji Yesu kuliko mipango yako. Mwambie kwa sauti, nisaidie kuhubiri. Tikise kabisa. Mwambie acha kiburi cha uzima, unamhitaji Yesu kuliko mipango yako. Wengi leo wanaosha nyavu, wengi leo wana mipango inayobugi. Kwa nini? Kwa sababu wameondoka chini ya uvuli wa Yesu Kristo. Nguvu ya mwanaume ni kukaa chini ya mamlaka ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Namba 4. Namba 4. Namba 4. Namba 4. Mwanaume huyu katika ufalme alipewa kazi na Mungu kabla ya mambo mengine yote. Mungu alimpa kazi akamwambia, nimekuweka kwenye bustani ya Edeni ili uilime, ili uitunze. Maana yake nini? Mwanamume amepewa wajibu wa kuifanya na kuiendeleza kazi ya Mungu katika ufalme wake. Mwanaume amepewa wajibu wa kuifanya kazi ya Mungu na kuiendeleza kazi ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Fanya kazi ya Mungu na kuiendeleza kazi ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Mungu anampa nafasi, anampa kazi kabla hajamleta mwingine. Ameweka kwenye bustani akamwambia ilime, itunze. Kwa maneno mengine walikuwa wamemwambia bustani, lakini kwa leo maana yake kuna assignment ya Mungu ambayo Mungu amemwachia mwanaume ili ailime, aifanyie kazi, aitunze. Na moja kati ya assignment hiyo ni kazi yake ambayo Mungu ameiweka kwenye ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nguvu ya mwanaume katika ufalme wa Mungu. Mungu anategemea kama amekuweka ndani ya kanisa, aione kazi ya Mungu ndani ya kanisa ikienda mbele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wanaume wawe na uwezo wa kuyatafsiri maono ya mchungaji. Wanaume wawe na uwezo wa kuyaombea na kuyasapoti na kushauri katika jina la Yesu. Lakini moja kati ya sifa kubwa ya wanaume, wanaume wa kweli wanaokaa kwenye nafasi yao ni watoaji wazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hallelujah. They are the givers. Ni watoaji wazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Andika kitabu cha Mwanzo sura 28 na mstari wa 20 mpaka 22. Kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 20 mpaka 22.
Nimemwangalia Yakobo hapo, lakini naomba andika sasa kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Tumuone baba yetu wa imani Abraham. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka wa 20. Sura ya 14 18 mpaka 20. Na kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10, sitasoma, nitaparaphrase. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10, na kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Men are givers. Ni moja kati ya sehemu ambayo tunafanana na Mungu. So kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake. Mungu kama baba, yeye ni mtoaji. Na wanaume wote ambao walianzisha Biblia hii, tunajifunza kwa habari ya Abrahamu. Abrahamu hakuwa na imani tu peke yake. Abrahamu alikuwa ni mtu wa kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. He was the giver. Sura ya 14 anakwenda kupigana, anamuokoa Rutu, anakuja anakutana na Melkizedek, anatoa zaka, anatoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sura ya 18 anakutana na malaika, anawashurutisha waje ndani wale. They are the givers. Kwa na mwanaume mchoyo mchoyo ana roho nyingine ndani yake. Abraham anawashurutisha malaika, anawaambia njoeni mle, njoeni mle. Anafika anamwambia mke wake, naomba andaa chakula kizuri, andaa ndama mzuri sana, kanda unga, kanda unga, watu wa Mungu wale. Wakala wakashiba, wakasema hatuwezi kumwachia. Mwakani majira kama haya huyu mtu atapata mtoto. Kumbe kuna vitu vingine ambavyo tunavichokoza, tunavifanya kuwa baraka kwenye familia kupitia huduma ya kutoa kama wanaume. Lakini wanaume wengi ndio wachoyo ndani ya kanisa. Hata michango yao inasuasua. Yaani kila kitu wao ni wa nyuma tu. Kila kitu wao ni wa nyuma. Sasa ujiulize kwa nini wanawake wanatoa vizuri na wengine ndio tunawapa sisi. Lakini sisi ya kwetu ni nyuma nyuma tu. Kazi za ufalme ni nyuma nyuma. Hii kanisa lina wanaume, si unaona peni hamna hapa. Wapo wana mipango mizuri. Waongeze duka, waongeze sijui nini. Wana mipango mizuri. Lakini wanaume wenzenu wanawaza kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Waliokuja kwenye ibada ya kwanza ambao wako hapa wachache na waona kama wawili watatu, niliwaambia mlango wa kwanza wa kubarikiwa Peter sio kuanza kuona samaki wanatokea. Mlango wa kwanza wa kubarikiwa Peter ni kukubali chombo chake kutumiwa na Yesu ili kufundisha watu. Maana Yesu alipofika akachukua vyombo viwili, akachukua cha Simoni Peter akamwambia nipeleke bakini. Alipofika akakaa. Maana yake mali ya Peter ilitumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Baada ya Yesu kutamka baraka, ndipo akarudi kwa Peter akamwambia sasa nimeshatumia vya kwako, sasa kula vya kwangu, tweka mpaka kilindini ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya uchoyo kwa wanaume kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Na waombee wanaume wa MGI, Mungu awape macho ya kuona na kuwekeza kwenye ufalme wake katika jina la Yesu. Tuone wanaume wamefanya mambo makubwa kwenye ufalme huu na kanisa hili katika jina la Yesu. Sio nyie ndio mnakuwa nyuma kwenye listi ya watoa zaka, ninyi wa mwisho. Kwa michango wanaume ndio wa mwisho. Wanaume wenzetu tunawaangusha wanaume wenzetu. Boaz, tunawaangusha wanaume wenzetu kwenye Biblia. Men are the givers, the financer of the kingdom. Wanaume wanatoa, wanatoa akili, wanatoa mali, wanatoa nguvu zao. Jina la Yesu libarikiwe sana. Niliwatania juzi hapa watoto wangu fulani kwa tunapita hii barabara imeharibika hapa, nikaambia lakini hii barabara ndani humu sina vijana wa kiume. Wanashindwa kuja tuchukue mawe hapa tupandikize pale. Nikasema labda ningelikuwa kijijini. Kwani wale wanaume wa kijijini wana nini na sisi tuna nini? Chips mayai. Sisi tunaharibiwa na chips mayai na mabaga. Ndio maana matatizo ni mengi hapa mjini.
Kazi za kiume hizi eti hata kuinua pale kupeleka kule. Alituonyesha yule kijana alikuja hapa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Si mnamkumbuka? Alikuja hapa. Kuja hapa ameokoka, anaitwa John. Nikaliona likifusi likubwa, akamwambia mzee hapana, hili napiga hili napiga na lisawazisha. Kesho tu utaona hapa. Akasawazisha hapa humu ndani na malundo ya wanaume, lakini kila siku wanapita wanaruka mawe. Nani kaweka jiwe? Wanaruka jiwe. Lakini kijana wa watu akaweka vizuri, kasawazisha, kaweka, ambia mzee parking hapa si unaweza kaingia? Ambia yeye nikaingia. Hii nikashangaa kweli. Kumbe inawezekana kwa mwanaume mmoja tu. Sasa wanaume wa mjini hapa Dar es Salaam, lo, ndio kwanza wanaweka suruali na kutegea kazi. Wanaume ni kazi. Na hasa inapokuja kwenye kujenga ufalme wa Mungu. Na waombeni wanaume, Biblia inatukumbusha kusimama kiume. Naomba turudi kwenye nafasi zetu katika jina la Yesu. Hakikisheni nyumba hii inajengwa, hakikisheni kazi ya Mungu inakwenda mbele. Haleluya. Inawezekana sio wote ukawa ni wa kwangu tu hawa, basi wa kwangu nawaombea mpone katika jina la Yesu. Tupone kwa jina la Bwana. Sisi tumetumiwa na mwenyekiti pale, wanaume wenzetu wengine wametoa gari nzuri. Waliwezaje kwani wao? Wametoa gari karibu ya milioni 100 na, si ndio? Waliwezaje? Tena sio wa mjini, wa Mwanjelwa, ambao sio wakurugenzi, Wa kijiji walima ndizi. Lakini mwanaume anapoamua hakuna kitu kinatokea, hakuna kitu ambacho hakitokei katika jina la Yesu. Wanaume wakiamua kwamba hili tunaliweza, tunaliweza. Na waita wanaume tufanye kazi ya Mungu, tujenge ufalme wa Mungu, tutumie mali zetu, tutumie akili zetu, tutumie nguvu zetu, tuwajibike na tupatikane kwenye kuifanya kazi katika jina la Yesu. Haleluya. Nasikia amina chache, maana leo ni kama vile nawasimanga wanangu, acheni wasimange mpone, si ndio? Acheni wasimange mpone. Hata kwaya tu inatushinda kuimba, ni aibu. Mpaka tuokote watoto tuwaweke hapo. Wanaume wako wapi? Hata kwaya tu mazoezi mpaka mwenyekiti apige kelele. Yaani kwenye kazi ya Mungu ni wazito, nategemea mbarikiwe. Inawezekana tusiwe na wanaume wengi sana mbinguni, na tukiwa nao hawatakuwa na taji isipokuwa kile kizazi cha kina Mtume Paulo na kushuka chini. Nakwambia kizazi chetu cha zamani wachache wachache tu kina mzee Lazaro nani, lakini wanaume wa sasa mimi nakwambia Mungu atuponye. Ukifika kule mbinguni tutakuwa na jinsia moja, wanawake wote na sisi tunafanana, wanang'aa. Tutashangaa wanaume wengi tutawaamkia wanawake, shikamoo, tukijua kama ni Yesu, shikamoo Yesu, maana watakuwa wanang'aa. Kule mbinguni tutang'aa. Nitafundisha hilo somo habari za siku za mwisho. Biblia inasema wengine watang'aa kama jua, wengine kama mwangaza, wengine kama mwangaza tu wa kawaida nini, wengine watang'aa kama hivyo hapo, alafu wengine watang'aa kama jua, wengine watang'aa kama nyota. Yaani kuna watu utawaamkia ukifikiri Yesu, kumbe sio Yesu. Na kule hakuna wanaume wala wanawake, kule tunakuwa wote ni wanawake, mwanaume ni Yesu tu, jinsia ni moja tu. Wanaume tutengenezeni taji katika jina la Yesu. Tengeneza taji kwa jina la Bwana. Na mimi napata changamoto pia kwa sababu nimezunguka kwenye makanisa mengi. Hata wiki iliyopita nilikuwa mgeni rasmi kwenye makanisa mengine makubwa tu. Wananiita, baba njoo tuletee uamsho. Kumbe kwangu mwenyewe pia kunahitaji uamsho. Nimekwenda Makambako, kwaya ya wanaume inaimba pale, kwaya ya wanaume ni hatari kabisa na inapiga suti kila Jumapili. Ina wanaume wasiopungua 100. Si niliwatumia hapa baadhi yenu. Si niliwatumia nilipokuwa kwenye mkutano kule Makambako. Na nitawafuadia tena sasa. Mnajifahamu mmesahau, nitawafuadia tena. Uone kwaya ya wanaume imepiga suti, wanaume wanaimba, wanaume wanacheza, wanaume wanafanya kazi ya ufalme wa Mungu mpaka unasikia raha. Maana mwanaume akikaa kwenye nafasi, kanisa limepona. Mwanaume akikaa kwenye nafasi, familia imepona. Mwanaume akikaa kwenye nafasi, taifa limepona. Haleluya. Hakuna shangaa wanaume watakiwa wamezoa vile vimbwa nani, vile vimbwa vijizi, vimbwa koko jizi, mnajua vimbwa koko vijizi? Na amekutwa naiba alafu kamzabua. Unajua anafanyaje? Mmewahi kuona eh?
Umewahi kuona wanafanya kimkia kinaingia, halafu anakaa hiyo roho ishindwe. Kama shetani alituweza, hatatuweza tena. Mungu ameturejesha kwenye nafasi. Wanaume simameni kiume katika jina la Yesu. Na kama mkikataa, nitasimama hata peke yangu kuwaonyesha mfano mwanaume anatakiwa aweje. Jina la Yesu libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Unasikia godi mwanangu? Chochea. Chochea. Biblia inasema fanyeni kiume. Wanaume fanyeni kiume. Wanaume wa MGI fanyeni kiume. Nimeingia kwenye choo chenu kile, ndio nimewashtua. Siku ya sikukuu ndio walikuwa wanakudanganya tu mkurugenzi. Choo milango inafanya hivi. Na tuna wanaume humu kanisani. Nikamuuliza tu mkurugenzi kwa hekima tu, baba, umeona vile hivyo? Bahati nzuri alinijibu vizuri, maana nilikuwa namwambia waambie wanaume nitaweka mwenyewe vile vio milango, nitaweka mwenyewe kesho tu tabandika wenyewe. Basi akaniambia, baba, ndio tumeona, wameniita, wamenionyesha eti siku za sikukuu, wakati kila siku wanaenda kule. Yaani sikukuu ndio wanaona mlango mbovu ule. Nimeenda pale afu kuna vitoto siku hizi ukiingia pale mtu mzima ka vitoto vinakanyizia katiza tu bila taarifa, afu mlango uko namna hii, alafu mtu mzima yuko pale. Aibu ndani ya nyumba ya Mungu. Na tuna wanaume wanavaa modo. Nyumba ya wanaume lazima iwe na oda, ajulikane baba yupo. Baba ana jicho la kuona. Mimi nikiingia tu nyumbani na jicho la kuona. Yaani nikiingia tu najua kuna kitu hakijakaa vizuri. Yaani napoingia tu mlangoni pa naona. Nikigeuka hivi naona. Naona ukuta umechorwa, naona ukuta umenini, naona pale kuna shida, naona pale kuna shida. Mungu arudishe macho ya wanaume. Maana tunaposhindwa kufanya hapa kanisani ndio hata manyumbani kwetu tunashindwa kufanya. Unakuta mwanaume oe haya hata akishakuwa kwenye familia mpaka akumbushwe kila kitu, baba. Umeona? Eti mama nani nayo umeona? Ndio maana tuna wanaume wa ajabu, hata mwizi akija anakimbia uvunguni. Simameni kwenye nafasi. Afu namtuma mama, nenda kaangalie kama angalie kama wapo. Wewe mama kaangalie kama wapo. Jamaa yuko uvunguni. Anamwambia mama kacheki cheki, kacheki cheki usalama. Mama anachekije usalama? Sisi ndio wanaume. Na leo sitaongea nafasi ya mwanaume kwenye familia, naishia tu hapa. Lakini nikikaa na nyie tutaongea vizuri. Kuna wanaume hao. Wanaume sio kuwa na macho waoga kanisani, hata nyumbani waoga hivyo. Naona mwanaume anataka kulala pembeni kwenye ukuta. Yaani kwenye kitanda kile. Unajua Wanaoitana umecheka. Unajua unaangalia tu hata akili ya mwanaume. Hata nyumbani unaiangalia. Si kitanda kinakaa ukutani. Anaanza yeye kulala ukutani. Alafu mama ndo akae huko. Unajua kabisa humu amnazo huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nawaita wanaume tusimame turudi kwenye nafasi. Jambo la mwisho nataka nimalize sasa. Jambo la mwisho. Mwanaume ndiye mwenye kazi aliyepewa na Mungu kuhakikisha anaendeleza kizazi kinachomjua Mungu kwenye maisha yake. Maana yake nini? Anahamisha Mungu aliye naye kwenye kizazi kingine kinachofuata. Maandiko mawili tusome. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 19 na kitabu cha Zaburi sura ya 78 ukisoma kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 7, lakini nitasoma mstari wa 5. Hii naomba tusome maandiko haya, maana ndio mwisho ninamaliza hapa. Naomba tusome. Wakamwambia, yu wapi Sara mke wako? Mwanzo 18:19. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Amesema, kwa maana nimemjua ya kwamba Atawaamuru wanaye na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi yake. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe kama malaika wa Bwana amemtokea Ibrahimu, wala hakuwa na mpango wa kwenda kwa Ibrahimu. Alikuwa anakwenda Sodoma na Gomora kwenda kuwateketeza, lakini mwanaume mmoja kwa nguvu ya kujua na kuteka baraka akamsababisha yule baba, wakaingia wakala. Walipokula wakaanza kuulizana wao kwa wao, hivi tumfiche Abrahamu tunachokwenda kukifanya Sodoma? Akasema no, hatuwezi kumficha. Kwa nini? Anatoa sababu, kwa kuwa nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana akaitimize ahadi yake. Sifa ya nani hiyo? Ya mwanaume. Mungu ana ujasiri na Abrahamu kwamba atarithisha Mungu kwenye kizazi chake. Hivi niambie, wanaume wasioomba, wasiopenda ibada, mnarithisha nini kwenye kizazi chake? Si ndio maana yake mnakorithisha roho ya kupooza, si ndio? Ndani ya familia. Kwa sababu mtawaambiaje watu wamche Mungu kama ninyi hamumjui Mungu? Mtawaambiaje watu watembee na Mungu kama ninyi wenyewe hamjatembea na Mungu? Lakini nataka niwaambie kwamba mwanaume Mungu anamtazamia ahamishe imani aliyonayo, ahamishe Mungu aliye naye, afundishe familia yake. Kwa nini nilikwambia kwamba wanaume wengi hawataingia mbinguni wengine? Nyinyi dhambi mnazijua tu, uzinzi na ulevi. Kuna nafasi tutatubu, tutaulizwa, hivi nilipokuweka kama mwanaume, sikukupa wajibu wa kuhakikisha Mungu ninatukuzwa kwenye familia yako? Ulifanyaje huo wajibu? Unaanza kusema, oh, unajua kulikuwa na ada, unajua Mungu, tunajua nini. Alafu Yesu anakaa tu mwenyewe. Wewe mwenyewe unaona aibu, unageuka unaelekea motoni. Yaani mwenyewe bila kusukumwa. Si umenielewa vizuri? Kuna mambo mengi lazima tutazame kwa mtazamo mpana as men. The continuity, niliwaambia sisi ni waanzilishi, umenielewa? Waanzilishi maana yake muendelezo, the continuity ya Mungu. Kizazi cha Mungu kinatoka, kinaanzia, kinahamia kizazi kingine, kinahamia kizazi kingine. Ukisoma Biblia inasema akazaliwa Seti, na kwa Seti akazaliwa Enosh, na watu wakaanza kumuita Mungu baada ya kuzaliwa Seti, baada ya kuzaliwa Enosh. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kuhamisha Mungu aliye naye inatoka kwa mwanaume inahamia kwenye familia. Sasa Mungu mwenyewe uliye naye kijiko unaweza ukamhamishia kwa watoto. Lazima wanaume turudi kwenye nafasi yetu, tumjue Mungu, tutembee na Mungu, tukae vizuri na Mungu, alafu tuwahamishie watoto wetu na kizazi chetu Mungu tuliye naye. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu mtenda miujiza. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi wanaongea hapa. Twende Zaburi ile 78. Zaburi 78 tumalize hapo. Anaongea hapo vizuri. Haraka haraka. Mstari wa 4 hata tukianzia wa 4 hata wa 3. Popote pale, lakini tutafika watano ambao unautaka. Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Hapana, sio hii. Zaburi 78. Soma kwenye Biblia yako. Haya, 1 2 3 kwenye Biblia yako. Kwenye Biblia yako 1 2 3 78. 1 2 3 Zaburi 78. Tuanze mstari wa 3. Mambo tulio yasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walifanyaje? Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliweka katika Israeli. Aliwaamuru baba zetu wawajulishe wana wao. That is the commandment of God. Hiyo ni amri. Ndio maana nimewaambia tukifika mbinguni tutaulizwa hii amri tumeitimizaje? Wewe Unaishi tu wewe hai hujijui. Lakini umepewa majukumu. Ambia nao wakawaamuru aliyoweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao. Na wao hapa wanaandika kwamba na sisi tutachukua sifa za Bwana tuziambie kizazi kingine na kingine na kingine na kingine. Haikuwa bahati mbaya kuzaliwa na walevi, lakini kuendelea kuwa na vituo na kizazi cha ulevi ni matatizo yako mwanaume. Umenielewa vizuri? Haikuwa bahati mbaya, Mungu amefanya mpango mzuri nikazaliwa ukoo wangu wa kina Mzee Mpunga. Wao walikuwa hawajamjua Mungu, lakini Mungu ameniita mimi. Sasa ni kazi yangu mimi kuhamisha Mungu kwenye kizazi kinachofuata, kuwaonyesha watoto wa Mungu, kuwaonyesha wanangu, kuionyesha familia kwamba tunaye Mungu wetu aliye hai katika jina la Yesu. Hiyo ni kazi ya mwanaume. Utamlisisha Mungu gani usiyemjua? Utamlisisha Mungu gani? Wengine mtawalisisha watoto wenu roho ya uvivu, usiopenda maombi, wasiopenda neno, wasiopenda ibada. Yeye unakuwa mtu wa machale machale, tuna watoto wako nao watakuwa machale machale hivyo hivyo, na kizazi chako kitaishia hapo hapo. Anasemaga kuna mtu aliwahi kutokea kama baba yetu, kama alikuwa anasali, kama alikuwa mlokole hivi, sio kama alikuwa mlokole sio. Maana unajua ukiwa mlokole watoto wanajua. Yaani kama umeokoka vizuri, mke wako anajua, watoto wako wanajua, unaokaa nyumbani kwako wanajua. Ukimwona mama mchungaji anakaa hapa anasema amen, na watoto wao wanasema amen, wao wananifahamu zaidi kuliko nyinyi. Yaani kama baba mzugaji wanajua mzee ni mzugaji. Akisimama kanisani anasema haleluya, haleluya, lakini ni mzugaji mkubwa. Hao wanajua. Na kama nimeokoka wanajua, waulizeni ushuhuda watakwambia. Ukiona wanakuja kanisani wanasikiliza, wanaandika, ujue nimefaulu kwa neema ya Mungu. Sio, umenielewa vizuri eh? Sio, umenielewa vizuri? Umeelewa vizuri? Wazi, sifikiri kuwa baba ni rahisi. Watoto ndio wanajua kabisa baba ni mzugaji, anapiga zaka, anafanya nini? Watoto wanajua. Hata ukijifanya unachacha ma Yesu anasogea. Sasa mzee, lakini anyway tuendelee. Lakini mzee hajawahi kuokoka. Na nakumbuka ushuhuda mmoja, mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, akahubiri akasema Mungu amenivuvia, nataka leo wanaume wanawake ambao waume zao hawajaokoka wapite mbele. Anashangaa mama mchungaji huyu. Sasa akashikwa na butwa. Nadhani hamjanielewa. Nasema wanawake wote ambao waume zao hawajaokoka wapite mbele. Mama katulie. Kabidi wazee waende kumuuliza, kwani mama kuna tatizo la kuumwa? Ambia si mchungaji ameita hawajaokoka. Akamwambia umeelewa? Ndio nimeelewa. Mume wangu hajaokoka, nimepita mbele na ndio mchungaji wa kanisa. Kanisa ikabidi wiki inayofuata mchungaji aje kutubu, jamani, ni kweli tulikuwa naenda vizuri na mke wangu hata alipopita mbele, ni kweli maombi yamepoka. Sasa tunatumaliza kabisa. Mbona juzi ulituambia Yesu anaokoa, kumbe wewe ulikuwa hujaokoka muda wote kabisa. Una Mungu wa kumrithisha kwa watoto wako. Una matendo mema ya kuwarithisha watoto wako. Wanaume, mke wako na watoto wako na ndugu zako wa nyumbani kwako wakikaa wanakusimulia nini kuhusu wewe? Usije kutuzuga hapa. Wale wa jirani wanakusimulia nini kuhusu wewe? Wanakujua vizuri wale. Naomba Mungu atusaidie kama wanaume. Tusimame kwenye nafasi yetu ya kumhamisha Mungu kwenye kizazi kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Andika faida moja tu alafu nikumalizia hapo. Andika faida moja. Faida ya mwanaume anapotembea na Mungu vizuri. Moja tu katika mambo mengi ndiyo kwa naye. Wanaume nitawaita, tutaendelea na somo letu. Faida moja tu tunaitoa kitabu cha Mwanzo sura 26. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 tutasoma hapo wote, alafu nitamalizia hapo. Faida moja kubwa nikupe. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nikupe faida moja tu ya baba anapotembea vizuri na Mungu na kukaa kwenye nafasi yake, nini kinatokea? 1 2 3 tusome wote.
Soma wote kwa nguvu, 1 2 3. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Eh? Aha. Nami nafanyaje? Maana nami. Aha, mstari unaofuata. Aha. Ndio. Alafu mstari wa mwisho sasa tumalize. Kwa sababu gani? Turudie tena hata vizuri. Kwa sababu gani? Alafu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mungu anamlinda Isaka kwa sababu ya baba yake alivyotembea na Mungu. Si unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Napoongea na mwanaume kama mfano, napoongea na mwanaume kama mwanzilishi, napoongea mwanaume kama msingi bora, kumbe mwanaume anapokaa kwenye nafasi yake akatembea na Mungu, Mungu huwa anatimiza kiapo chake alichokuapia wewe kwa watoto wako. Anatembea na watoto wako, anatembea na kizazi chako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Abrahamu amekufa siku nyingi, Isaka anakutana na matatizo, Mungu anamtokea anamwambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Baba yako Ibrahim alizishika amri zangu, akakaa akatembea katika makusudi yangu, na kwa hivyo nitakubariki katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mwanaume anapotembea na Mungu maana yake nini? Anahakikisha Mungu kutembea na kizazi chake, anahakikisha Mungu kulinda watoto wake katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ndio maana Biblia haijakosea, anasema Mungu anasema watoto wenu mkiwafundisha katika njia inayowapasa hawataiacha hata atakapokuwa uzee. Kuna uhakikisho wa Mungu kutembea na watoto hao. Kwa sababu gani? Wamejifunza kwako na wewe umempendeza Mungu, na Mungu atawakumbuka watoto wako. Na kuombea hata kama hujazaa leo. Bwana, unapotembea na Mungu, hautembei na Mungu kwa sababu yako tu. Unatembea na Mungu kwa sababu ya uzao ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako. Hata kama najibidisha leo, nawezekana vitu vingine nisivione kwangu, lakini nataka nikwambie, kaa ushuhudie kizazi changu. Mungu atawainua watoto wangu, atawainua watoto wa watoto wangu, atawainua ukoo wangu wote katika jina la Yesu. Kwa nini? Watajifunza kwa sababu Mungu anasema baba yao alitembea, alinicha, na mimi nitatembea nao katika jina la Yesu. Kwa hiyo mwanaume unapofanya vizuri, haufanyi tu kwa ajili ya leo, unafanya kwa ajili ya watoto wako, unafanya kwa ajili ya kizazi chako, unamfanya Mungu kukumbuka ukoo wako wote katika jina la Yesu. Haleluya. Niko niwatie moyo leo, hata kama unaona kuna baadhi ya vitu vinakufa kwako, endelea kushikamana na Mungu, iwe ni mwanaume au ni mwanamke. Nataka nikwambie, Mungu ataikumbuka familia yako, Mungu atawakumbuka watoto wako, Mungu atakuacha katika jina la Yesu. Anamkumbuka Isaka katika nchi ya ugeni, anathibitisha agano lake la uungu juu ya maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ya mbegu nzuri iliyopandwa na baba yake. Na waombea wanaume na waombea wanawake, pandeni mbegu njema ili Mungu akumbuke kizazi chenu, akumbuke watoto wenu katika jina la Yesu. Sijali hata kama leo inawezekana wanavuta bangi, wengine wamemwacha Mungu, lakini nataka nikwambie, kwa kutembea kwako na Mungu, Mungu atawakumbuka, Mungu atawarejesha, Mungu atawabariki, Mungu atawalinda katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka niwaambie wanaume, msijidharau. Nyinyi ni mkondo wa baraka kwenye kizazi chenu. In fact, na hilo ndio somo nilikuwa nina, lakini Mungu akaniambia acha hii kwanza, anza na hii. Lina kichwa kinasema a man as a channel of blessing to his generation. Mwanaume kama mkondo wa baraka kwa kizazi chake. Lakini vice versa is true. Mwanaume anaweza kawa mkondo wa laana kwa kizazi chake. Hem, simama mahali ulipo.
Anaweza akawa mkondo wa laana kwa kizazi. Tunamwona Ibrahimu anakuwa chanzo cha baraka, mkondo wa baraka kwa Isaka, na sio kwa Isaka tu, na kwa uzao wote mpaka kwa Yesu Kristo. Hata leo sisi tunaitwa wana wa Ibrahimu kwa imani katika jina la Yesu. Kwa nini? Alitembea na Mungu, na Mungu alimpa precaution katika kitabu cha Mwanzo sura 17. Akamwambia, wewe ukitaka niyatimize yote, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitatimiza ahadi. Na najifunza jambo kubwa kutoka kwa Isaka. Kumbe hata Mungu anapobariki watoto wetu ni kwa ajili ya usalama wa baraka na zile ahadi alizozisema juu ya maisha yetu. Unajua alipombariki Isaka, Isaka alipoingia Gerari akachimbua visima ambavyo vilikuwa vimefukiwa, visima vya Abrahamu. Niliposoma jana vizuri wakati najifunza ule mstari wa 18, kumbe Isaka visima alivyovichimba vilivyofukiwa ni vile alivyovichimba mara ya pili, sio vile vya Abrahamu. Mstari wa 18 Biblia inasema alivichimbua visima vya baba yake akavipa majina vile vile sawa na majina aliyoipa Abrahamu. Alafu alipomaliza hatuambiwi kama vilifukiwa tena. Ndio wakaenda kwenye visima vyake. Alipochimba cha kwake wakagombania, akakiita Eseki. Kwa nini? Kwa sababu wamegombania. Akachimba kingine wakakiita Sitna, kwa sababu nao wamegombania. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini vya baba yake vikabaki vile vile, vina majina yale yale. Kumbe ninapowekeza Mungu kwa Mungu aliye hai, kuna baraka zangu ambazo zinafukiwa leo. Watoto wangu Mungu atawapa neema ya kurudisha jina langu likasimama katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa hiyo umebeba kizazi, umebeba kizazi, umebeba baraka ya kizazi, umebeba baraka ya ukoo, umebeba baraka ya familia. Lakini jambo la ajabu, mambo haya nimeyaongea, ni wanaume wachache wanaifahamu nafasi yao kwa Mungu, wanafahamu nafasi yao kwa familia, wanafahamu nafasi yao katika jamii. Wachache sana. Wengine leo wameanguka sana. Shetani amewabadilisha, amebadilisha akili zao. Hawako vizuri kwa Mungu wala hawako vizuri kwao wenyewe. Wanaume wengi leo hata wanatamani kubadilisha na jinsia zao. Imekuwa ni vita. Mwanaume anaitwa baba, anaitwa mama, anaitwa mama, na kupokea wewe, anamwambia Juma, anamwambia Hamisi, na kupokea wewe, uwe mme wangu, uwe mme wangu, na mandevu yake. Unapoyaona haya ujue ni laana imekikumba kizazi. Lakini kilianzia wapi? Ni pale mwanaume alipokuwa hajaambiwa ukweli juu ya nafasi yake. Na kuombea wewe mwanaume wa MGI, ukae kwenye nafasi, uwe sababu ya baraka kwa kizazi chako. Lakini pia namwamini Mungu ya kwamba kupitia MGI, kupitia sauti hii ambayo naiongea na wengine wananisikia, Mungu ana uwezo wa kubadilisha wanaume wakamjua Mungu aliye hai, na wakishamjua watarudi kwenye nafasi yao, watatembea kama Mungu anavyotaka watembee kwa jina la Yesu. Nataka niwaambie wanawake, ni kilio, ni kilio. Na mimi nataka niwaite kama Mungu alivyomtumia Ezekieli, akaambia waite wanawake, watafute wanawake wanaojua kuomboleza, maana mauti iko sufuriani. Tukitazama watoto wetu na waume wetu wanaangamizwa. Wako wapi wanawake ambao wanajua kuomba wakasema, Bwana kumbuka kizazi chetu? Maana wanaume wakipona, wanawake wamepona. Wanaume wakipona, familia zimepona. Wanaume wakipona, taifa limepona. Lakini cha ajabu leo watu wanasema mwanamke akipona kizazi kimepona. Nataka nikwambie kuna nyimbo zimeingizwa kwa siri na shetani bila kuelewa ni nini wanaimba. Kwa jina la Yesu Kristo natamka kwenye madhabahu hii ya MGI kama mjumbe wa Mungu ali hai kwenye kizazi hiki cha mwisho, ya kwamba wanaume kokote mliko, rudi kwenye nafasi. Na nafasi yako ni kwamba umebeba taswira ya Mungu, umebeba utukufu wa Bwana. Nafasi yako ni kwamba Mungu anataka mahusiano na wewe. Nafasi yako ni kwamba una uwezo wa kuendeleza kazi ya Mungu na kuifanya kwa viwango vikubwa. Ukiamua, kazi ya Mungu inajengwa. Nafasi yako ni kwamba una uwezo wa kuinua kizazi kingine kinachomjua Bwana, kinachotembea na Mungu aliye hai, kinachoweza kusimulia matendo makubwa ya Mungu kwenye maisha. Nashangaa sana wanaume tunapoacha nafasi yetu, Mungu anatutafuta hatuonekani. Sio kwenye maombi hatuonekani, sio kwenye ibada hatuonekani, sio kwenye eneo nzuri na Mungu hatuonekani. Tumekuwa ni chachu mbaya ya kuwaonyesha wengine Mungu hana thamani. Tumekuwa ni chachu mbaya ya kuwaonyesha wengine ya kwamba kazi ni bora kuliko Mungu. Tumekuwa ni chachu mbaya kuwaonyesha wengine unaweza kuwa busy kupigania maisha. Mungu anasema unawezaje kuyapigania maisha? Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa.
Anasema ni yupi kati yenu ana uwezo wa kuongeza hata ncha kidogo ya umri wake, ya nywele zake? Hakuna. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Nawaita wanaume, lakini nawaita na wanawake pia, kurudi kwa Bwana aliye hai, kurudi kwa Mungu aliye hai, kurudi kwa Bwana aliye hai, kukaa kwenye nafasi yetu Mungu aliyotuwekea kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa uonevu kwa watoto wetu wa kiume, tunakataa uonevu kwa vijana wetu, tunakataa uonevu kwa waume zetu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nataka uanze kuomba kwa dakika moja ama mbili. Kataa uonevu wa shetani, maana shetani amepenyeza hata mipango na mifumo ya kidunia kumkandamiza mwanaume, kumuondoa mwanaume kwenye nafasi. Mingine anaonekana ni mizuri, mingine anaonekana na faida kimwili, lakini nataka nikwambie shetani hana vita sana na mwanamke, lakini ana vita na mwanaume. Maana najua mwanaume akiharibika kizazi kinaharibika. Mwanaume akiharibika watoto wanaharibika. Mwanaume akiharibika familia inaharibika. Chanzo kikubwa cha watoto wa mitaani leo ni wanaume wasiosimama kwenye nafasi zao. Chanzo kikubwa cha vilio vya taifa leo ni wanaume waliomwacha Bwana. Biblia inasema Yesu wakati anafunga kile kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5 na wa 6, anatamka, anasema atakuja nabii kwa mfano wa Eliya ambaye atawarudisha watoto kwa baba yao na atarudisha mioyo ya watoto ya baba kwa watoto wao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Maana yake nini? Mwanaume ana nafasi ya baraka kwenye kizazi. Mwanaume ana nafasi ya baraka kwa taifa. Mwanaume ana nafasi ya baraka kwenye familia. Kwa jina la Yesu Kristo tunawakataa wanaume wasiojielewa ndani ya kanisa. Naomba Bwana inua wanaume tena. Hebu omba, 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 omba. Kama mwanamke uko hapa omba, mwanaume uko hapa omba. Mwambie Bwana ainue wanaume tena katika jina la Yesu. Na naomba wanaume wote njoo hapa kwenye madhabahu ili msimame kwenye nafasi ya wanaume wenzenu. Njoo hapa kwenye madhabahu. Wanawake wataomba, lakini sisi pia tunarudi kwa Bwana. Wanaume wote walioko hapa ndani ya kanisa, kaa kwenye madhabahu, mwambie Bwana turejeshe kwenye nafasi. Mwambie Bwana turejeshe kwenye nafasi. Sisi ndio viongozi, sisi ndio msingi, sisi ndio waanzilishi, lakini tumepoteza nafasi. Hatuna namna ya kuwaonyesha watu Mungu alivyo. Hakuna namna ya kuwaonyesha watu na kuwafundisha watu Mungu alivyo. Jashangaa leo kama kizazi hiki kitatokea, kama kizazi cha Zaburi ambacho kinaandika kinasema, tuliona matendo makubwa tuliyosimuliwa na wazazi wetu, tuliyosimuliwa na baba yetu, nasi tutasimulia kizazi kingine. Sijui kama kizazi hichi kitasema, kizazi hiki nakionea huruma, kitasimulia ushoga, kitasimulia wababa wasiompenda Mungu, kitasimulia mabaya, kitasema kuwa mwanaume sio kitu, unaweza ukabadilisha tu ukawa mwanamke nayo inatosha. Hichi kizazi Mungu akiponye na kuomba leo kwenye madhabahu ya MGI, wewe ulioko ndani ya kanisa hili, mwanamke omba na mwanaume omba, Mungu anaweza. Hizo ni roho zimepandwa na shetani, hizo ni roho zinapandwa na shetani kupingana na wanaume. Ukiona wanaume wanarudi nyuma, ujue iko vita ya kizazi, iko vita ya uzao. Ukiona wanaume wafanyi vizuri kwa Mungu, ujue iko vita ya uzazi, iko vita ya uzao, iko vita juu ya maisha yao. Wanaume wakiharibika, familia zimeharibika, kanisa limeharibika, taifa limeharibika. Bwana wainue wanaume tena kwa jina la Bwana majeshi. Inua wanaume Bwana watakaokuja, inua wanaume Bwana watakaojikabidhi kwenye mamlaka ya kimungu kwa jina la Yesu. Wewe mwanaume hauwezi bila Yesu, hauwezi bila Mungu. Nakwambia leo kwenye madhabahu hii, hauwezi bila Mungu. Wewe unapokaa mbali na Mungu, unakaa mbali na baraka zako. Unapokaa mbali na Mungu, unakaa mbali na mpenyo wako. Unapokaa mbali na Mungu, unakaa mbali na kufanikiwa kwako. Wewe mwanaume hauko salama. Usalama wako uko kwa Yesu. Usalama wako uko kwa Yesu. Daudi akamwambia Sulemani, ambatana na Mungu. Nami nawaambia wanangu, ambataneni na Mungu.
Huyo mkimwacha atawatupa milele, lakini mkimrejea hatawainua, hatawabariki. Tunakataa, hatujazaa mashoga kwa jina la Bwana majeshi. Tunakataa, hatujazaa mashoga, hatujazaa watoto ambao watakuwa laana kwa taifa. Inafika mahala hata watu wanajuta kwa nini walizaa wanaume, wanajuta. Niliona kwenye video moja, baba mmoja anapelekewa mtoto wake, hawajaonana na mwanae kwa miaka 26, wameletwa kwenye platform. Anashangaa mwanae mmoja mwanaume amekuja amevaa wigi, amekuja anaongea kama mwanamke, amevaa kama mwanamke. Nakumbuka yule baba akalia kwa machozi, akalia kwa machozi, akalia kwa machozi, lakini mtoto hajielewi, anafurahi. Ukiyaona haya ujue ni vita. Shetani amefanya vita, shetani amewaweza wanaume. Tunakataa kwenye madhabahu, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunavunja pepo la ushoga, tunavunja pepo la ushoga, tunavunja kwa jina la Yesu the spirit of inferiority kwa jina la Bwana. Wanaume kutokukaa kwenye nafasi, tunakataa, tunakataa kutokukaa kwenye nafasi, kwenye kanisa, kwenye familia, tunakemea, tunakemea kwa jina la Yesu. Na waita wanaume wakae kwenye nafasi Mungu aliwakusudia kuwa ndiye kielelezo, Mungu aliwakusudia kuwa ndiye mfano bora, mfano wa kuiga. Na waombea, tulifundishe kanisa namna ya kuabudu, tulifundishe kanisa namna ya kutoa, tulifundishe kanisa namna ya kumpenda Bwana, tulifundishe kanisa namna ya kutumika. Tusikae nyuma, tukae mstari wa mbele kwa jina la Yesu. Karama ya katoyabaka rika na makonda rabashaka tayalaba, kwa jina la Yesu. Tuna wanaume wasiotimiza wajibu wao, tuna wanaume wasiopenda kazi, kuna wanaume wanaoona kazi ni mateso. Leo kizazi kimeharibika. Kuna watoto wetu wanaitwa Maserengeti Boys, na wanawake wamejua, wanawachukua wanawafuga. Sio huruka ya mwanaume. Wanaume sio wa kufugwa, wanaume ni wa kuyakabili majukumu, na kwa neema ya Bwana tuna uwezo wa kuyakabili majukumu na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema, rudi kwenye nafasi yako. Bwana akupe neema, tembea kwenye nafasi yako, na kuombea baraka, na kuombea mpenyo, na kuombea afya njema kwa jina la Yesu, na kuombea afya ya rohoni, na kuombea afya ya rohoni kwa jina la Bwana majeshi, na kuombea afya ya rohoni. Mwanaume, pokea afya ya rohoni, pokea afya ya mwilini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama sauti yako ilififia, Mungu akairejeshe sauti yako ikiwa na mamlaka. Na mamlaka yaji hivi hivi tu, yanakuja kwa wewe kumjua Bwana. Maana utakapojibidisha na kujitiisha kwa Mungu na kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, utasema kama mashauri ya Bwana. Utasema, watu watasema sio wewe unasema, ni Bwana anasema. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo mwanaume, pokea nafasi hiyo katika jina la Yesu. Bwana, ponya wanaume wetu wa Dar es Salaam, ponya wanaume wa Tanzania, ponya wanaume wa Afrika, ponya wanaume wa MGI. Ponya Bwana, ponya, ponya Bwana, ponya. Sharabababara. Wanawake, naomba msimame mahali mlipo, endelee kuomba. Naomba Mchungaji Joyce, njoo huko mbele. Nasikia ushike maiki tena hii. Omba mama, omba kwa ajili ya wanaume, si hawa tu. Wanaume katika kanisa letu, wanaume katika kizazi chetu. Omba, vita ni kubwa. Hawajui wao walishamezwa, hawajui walishamezwa, hawajui wanajifanya wajanja, lakini ukweli walishamezwa. Mungu atupe neema ya kutapika. Kama Mungu aliongea na samaki akamtapika Yona, basi Mungu akaongee tena na kila kilichomeza wanaume, na kila kilichomeza wanaume, kizazi kilichomeza wanaume, digitali kilichomeza wanaume, mabadiliko ya polisi za nchi zilizomeza wanaume, zikachomoe wanaume katika jina la Yesu Kristo. Naomba mwanamke, omba kwa mzigo, waombe wanaume hao. Wengine ni wame zetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni jamaa zetu, wengine ni ndugu zetu.
Usipoomba Mungu hatafanya, lakini ukiomba Mungu ana uwezo wa kufanya. Dakika 5 nataka tuombe. Najisikia kuomba tu, najisikia kuomba wanaume na hawa, najisikia kuomba na wanaume wa Tanzania, najisikia kuwaombea wanaume wa Afrika, najisikia kuwaombea wanaume walio kwenye ukoo wenu. Ombea wanaume walioko kwenye ukoo wenu, ombea wake zenu, kaka zenu, ombea wajomba zenu, waombee huko. Hali si shwari, hali si shwari, hali si shwari. Omba kwa ajili ya wanaume hawa, omba kwa ajili ya wanaume hawa. Leo watoto wengi wadogo wa shuleni wameshaharibiwa, wameshaharibiwa. Mungu amenipa neema ya kusimamia Teen Challenge. Ziko kesi nyingine ngumu kuzisema, zipo kesi nyingine ni ngumu kuzisema. Watoto wetu wa kiume wameharibiwa, watoto wetu wa kiume wameharibiwa, wameondolewa kwa Mungu, wameondolewa wanaume wao, wangali wadogo tu. Vita ni kubwa hiyo, ni vita ya kizazi, ni vita ya kizazi. Mwanamke omba na mwanaume jiombee mwenyewe, acha kuchoka. Mungu akupe neema ya kuomba kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Inarabosai, Rikasakarabobobo, Rimasairabosa, Rikarabosata, Oriamasairabosi, Indarabokaya, Orisarabosi, Rikasakarabobobo, Rimasaika, Oriasaka, Irasaka, Orisirikarabobobo, Rimasairobosata Rabakariasaka, Risakiasorobosata. E Mungu wetu, robosaika inarabosaka, Baba tunainama kwako, Mungu tunaanguka kwako, risakarabobobo indarabosaika rishakarabosaika, tusamee, tuhurumie sisi wanaume. Orabasaka, ulituweka kwenye nafasi, ulituweka getini, tuwe walinzi wa familia, tuwe walinzi wa kanisa, tuwe walinzi wa taifa hili. Tumeasi mamlaka yako, tumeondoka Bwana. Leo tunakuja kwako, tunapomoka miguuni pako. Irabosaka riashandarabobobo riposandarabosika. Tumesahau nafasi zetu, tumesahau wajibu wetu, tumetelekeza Bwana. Iriasaka, tuhurumie Mungu. Tunarudi kwako leo kwa kilio kikubwa, kwa machozi mengi. Tunarudi Bwana kwenye wajibu wetu kama walinzi wa familia, kama walinzi wa nyumba zetu, walinzi wa watoto wetu, walinzi wa vijana wetu, katika jina la Yesu. Oh, Rabasaka. Roho Mtakatifu, hurumia watoto wetu wanaonajisika, Mungu wetu. Orabasaka rabosairo, wanapita mahali pagumu, kwenye maumivu makali, wameathirika kisaikolojia, wameumizwa kwingi. Orabasaka, ni wa baba wa kesho, ni wazazi wa kesho, ni karabosa. Mungu tusamehe Yesu, tuhurumie Bwana, tujitambue, turudi, tunakuja miguuni kwako. Tupe neema ya kuwajibika tena, maana ulimwambia Ibrahimu, najua Ibrahimu mwanaume huyu niliagana naye, atawalea watoto, atawafundisha watoto, atawapa watoto maadili, atawapa watoto sheria zangu, watanijua mimi, wataniheshimu mimi, watanitumikia mimi, watatembea kwenye haki. Yuko wapi Ibrahimu wa leo kwenye familia zetu, anayesimama kwenye nafasi yake, alee watoto, arithishe imani? Mungu tusamehe, tuhurumie, turehemu.
Tusamehe Mungu, tuhurumie Bwana. Oh, oh, tusamehe, tusamehe Mungu wetu, turehemu, tugeuze Bwana, nasi tutageuka, tutarudi kwenye nafasi. Tusamehe Bwana, tumekuwa na shughuli nyingi, tumekuwa na mambo mengi, tumekuwa na bize mno, tumekuwa watafutaji wazuri, tumekukosa, tumeacha na wajibu wetu. Itatufaidia nini Bwana tukiwa matajiri, lakini kuna mmomonyoko mkubwa kwenye familia? Watoto wetu hawakujui, watoto wetu hawakuchi wewe, watoto wetu hawakupendi. Itatufaidia nini Mungu nyumba zikiraruka na utajiri tunao, na mali tunazo, na fedha tunazo? Tuhurumie Bwana, tuwekeze kwenye ufalme wako. Sema na kila mwanamume leo. Rarua mioyo yetu leo, tairi mioyo yetu leo, geuza nia zetu leo, geuza vipaumbele vyetu leo, geuza Bwana. Ora sakarabosi ripasaika. Oh Yesu, oh Bwana Yesu, tusaidie, tuwe vielelezo kwenye familia, kwenye mitaa yetu, kwa majirani, kanisani, maofisini, wanapotuangalia wakuone Yesu ndani yetu. Tena makuu robo saka. Yesu tusaidie. Oh, saka. Ah. Oh, risika raba. Ah, ah, Yesu. Asante Mungu wetu. Asante kwa kusema na sisi. Asante kwa kuturudisha katika uumbaji wako. Asante kwa kutukumbuka leo. Bwana, tuwezeshe tutembee kwenye mapenzi yako, tutembee kwenye njia zako, tutembee kwenye nia zako. Asante Mungu wetu. Asante Yesu. Asante Jehova. Ah, ah. Oh, ah, oh, Risa. Watu naomba tusaidie, tuonekane watu wa kufaa Bwana kwenye familia zetu, nyumbani mwako Mungu, kanisani kwako, tuonekane watu wa kufaa Yesu. Oh, Risa. Hariasaka. Iriasa. Asante Yesu. Oh, Risa.
Mungu wangu, tunakushukuru kwa muda tena na wakati huu. Asante kwa neno lako la uzima ambalo limekuja kwa muda sahihi na wakati sahihi. Na unapotoa neno kuongea na sisi, ni umekusudia liwe sehemu ya maisha yetu. Tusaidie kuliishi hili neno. Tusaidie pia kama wanaume kusimama katika